Ah, Collins, ni nini mbaya? Hmm? Sasa ni siku ya tatu. Uko na tu stress hivi, shida ni gani? Hata tujafanya chochote hata. Hmm? Shida iko wapi?
Director, si zingine hata sijui nitasema aje. Sijui nitasema aje.
Hebu nieleze ndio nijue ni nini hata naweza fanya mimi. Hmm?
Eh,
Mjata unanishtua sasa. Unanishtua kabisa. For like 3 days down the line.
director, director, kenye naweza kuambia kuzaliwa mwanaume ni jukumu. Hapa duniani ni jukumu. Kuzaliwa mwanaume ni jukumu. Eh,
Nakusikiza. Hebu get straight to the point. Moja hata sasa bado sielewi. Uko stressed? Hmm?
masimu zenye nimepata kutoka nyumbani nikipigiwa daily daily from saizi siku ya nne. Watoto wanataka nguo, watoto wanataka wavalishwe, wakule, na unajua vizuri kazi yenye tunafanya sisi ni kufanya kazi ya utume.
Mhm.
Wanataka nguo. Huku pia huduma lazima pia iendelee. Wananihitaji na watu huku pale huku. Sina hata nafasi ya kwenda kwa jua kali ama kibarua. Nafasi yenye napata kidogo ni ya kuenda kuomba, ili nikienda kwa mtu kesho nisije niko chini.
Mhm.
Saizi tunaelekea Christmas kesho, sherehe hii yenye inakuja kesho. Imagine watoto hawana nguo, hawana chakula. Madhe na ameinsist huko hivyo anahitaji nguo. Namwambia ongoja, amesema yeye anajua mtoto wake yuko Nairobi.
Yeah. Sasa utafanyaje, Collins?
Wewe unaona tunaweza fanya aje?
Hmm?
Tunaweza fanya aje? The only thing ni mpaka watumiwe pesa, na hiyo pesa zenye niko nazo ni zile zenye zimetumwa, zenye siwezi guza hata shilingi.
Zile sacrifice.
Sacrifice. Na siwezi, sina hata nguvu ya kuziguza. Juu kulingana na onyo yenye tulipewa, ilikuwa tumeambiwa tusije tukaguza hata shilingi, zifikishwe zote katika madhabahu kuu.
Sasa utafanya aje? Mi hata sina eni, ningekuboost. Najua majukumu ni mingi. Ningekuboost.
Itakuwa ni aibu sana kuona watoto kama wanaona, watoto wanaona wenzao wakiwa wamevaa vizuri, wanasherekea, na mimi niko Nairobi, baba yao yuko Nairobi, eh? Na wana hata mavazi, na wanasema ti Christmas, Christmas.
Na Christmas ni kesho. Eh, sasa utasaidika aje? 'Cause naona pressure ni mingi.
Nimepambana ili hao watoto wangu na mamangu wapate maisha poa. Nimejaribu, nimejaribu wapate maisha poa, lakini saa ingine nashindwa.
Moja at least sahii umejisema. Sahii ni siku ya tatu ndio umejisema. Hmm?
Director, siwezi sema kila kitu, Siwezi sema kila kitu. Ndio hata simu inalia. Si unaona?
Mama,
Madhe.
utafanya aje sasa?
Incoming voice call from
Wacha tu nitampigia.
Utampigia na hata huna eni.
Sasa nitamwambia nini saa hizi? Nitamwambia nini saa hizi? Hii simu kila wakati inalia. Nikiona hata naogopa kureceive ndiye
So shike basi umwambie utampigia. Badala ya kupuuza.
sawa.
Bado anapiga.
Yes, hello? Sawa. Credit yangu imekatika. Yake.
Incoming voice call from
Tena niende anapiga. Nakupigia, nakupigia, nakupigia. Nakupigia. Hey!
Lakini Collins hakuna wenye wanaweza tuacha. Sasa at least tumejieleza.
Tusife moyo.
Ah,
Msiwe na wasiwasi, kwa kuwa tuko nanyi wakati wa huzuni hata wakati wa furaha. Na vile vile kuna baadhi ya watu ambao wako nanyi kupitia kwa maombi, vile vile kupitia kwa maisha ya kawaida. Jinsi nilivyosema, director Collins anapata chakula ya kula kila siku.
yes mtume. Pesa hakuna ya kutosha mtume.
Mzidi kuomba, nami nitasimama nanyi, na wale watakaosimama nanyi vile vile nitasimama nao, kwa sababu watakuwa wanaendelesha injili yake Kristo mbele. Na kuna sababu nakuja wa leo, nakuja kuambia ya kwamba muwe tayari kufika katika hekalu kuu. Mnanipata?
Ndio mtume.
Naongea na wewe pamoja na Collins. Muwe tayari kufika katika madhabahu kuu. Na baadhi ya watu ambao walituma sacrifice yao mko nazo,
Ndio tuko nazo mtume.
msije mkakosa kuyafikisha, hata msije kuyafikisha nusu hao kuguza chochote. Najua mnapitia mengi na mnapitia mengi, but narudia tena, sacrifice ya yule ambaye ametuma msije mkaguza na msije mkajaribiwa kuliguza. Mfikishe jinsi alivyoituma katika madhabahu kuu. Unanipata director?
Nakupata mtume.
Lazima yafike jinsi yalivyosemwa. Na tena narudia, wakati nitakuwa tayari nitawaambia mfike katika hekalu kuu, na mkifika mlete sacrifice zenyu zote, na mkiyaleta mlete jinsi walivyotumia nyinyi. Unanipata?
Nakupata mtume.
Nikiongea nawe naongea pamoja na Collins pia. Najua saizi ufahamu wake tumeyatuliza, na ndio maana tunatumia mwili wake, lakini ningependa kirudi katika ufahamu wake, umweleze na umwambie ya kwamba nimesema na nimerudia, yule atakayesimama naye kupitia katika shida zake, katika maisha yake, nami nitasimama naye. Na yule atakayesaidia familia yake atakuwa anasimamisha hekalu yake Bwana kwa kupitia yule ambaye anayefanya hivyo. Unanipata?
Ndio mtume.
Narudia tena, nafasi bado iko. Nafasi ipo kwa wale ambao bado hawajafikisha 7777. Kama nilivyosema awali, yule atakayetuma naye atabarikiwa, na asije akashtuka wakati tumefika hana kwa ana kumtazama au kumletea maji ambaye wengi walitamani na wengine wachache ndio tuliwapa. Unanipata?
Nakupata mtume.
Yule atakayetuma 777 atabahatika kwa kile anachohitaji sio kwa kile anachotaka. Narudia tena, yule atakayetuma 777, yani shilingi 7,077, atabahatika kwa kile anachohitaji, sio kwa kile anachotaka, kwa sababu sisi tunakuja kukusaidia na kufungua maisha yako jinsi unavyohitaji, sio jinsi unavyotaka. Wanipata?
Nakupata mtume.
Ambia ulimwengu nimesema ya kwamba yule atakayetuma 777 kabla ijafika katika madhabahu kuu, nami nitakuja na nitatekeleza yale ambayo anahitaji. Vile vile wakisimama nanyi, nami nitasimama nao, kwa sababu ni vyema muwe na nguvu na ujasiri kwa wakati wote. Vile vile msimame katika hekalu ya Bwana kila siku. Naona Collins ni mnyonge sasa hivi, amekueleza yale yanayompitia.
Ye mtume Collins ako na stress sana.
Akirudi katika ufahamu yake, umwambie watu wako pamoja naye na watu watasimama naye, na asiwe na hofu, kwa sababu yule atakayemtekelezea yale ambayo anapitia, nasi tutatembea kwake na kutekeleza ya kwake, kwa sababu atakuwa anaendelesha injili kwa kupitia Collins. Wanipata?
Nakupata mtume.
Haya basi, naongea na ulimwengu vile vile, wale wanaonisikiza sasa hivi, mkisikiza hii sauti, mjue ya kwamba mmeteuliwa na ni wachache watapitia yale ambayo nayosema, kwa sababu ni wachache watafaidika. Kwa wale ambao watasimama na madhabahu kuu, nami nitasimama nao. Na ndiyo maana nilisema wakati utakapofika enye tutahitaji Collins pamoja na director wake waje katika madhabahu kuu. Wewe unayenisikiza, iwe umefikisha kwenye mkono wako, umefika kwenye madhabahu kuu. Nawe unanisikiza leo, usiwe na hofu. Tunajua unayopitia, tunajua unayoitamani, tunajua unayohitaji kwa sasa hivi. Na ndiyo maana kila siku tunapitia katika mwili wake Collins kwa kukuongelesha wewe, ili uwe na nafuu na uwe na huru ya kwamba hakuna naye kukusahau ulimwengu. Sisi tuko nawe na tunakukumbuka kila wakati, na ndiyo maana tunatumia mwili huu kukukuambia unaweza, na hakika unaweza. Director, wakati wangu wa kuondoka imefika.
Ndio mtume.
Naongea na ulimwengu mara ya mwisho. Yoyote ambaye atatuma, nasi tutasimama naye. Yoyote ambaye atasimama na kina Collins, nasi tutasimama naye. Yoyote atabariki madhabahu ya kuu, nasi tutambariki. Yoyote ambaye atasaidia kila mtu ambaye anafanya katika ibada hii kuu, nasi tutasimama naye. Yoyote atamlisha Collins, nasi atakuwa ametulisha. Yoyote atakayemvisha, nasi atakuwa ametuvisha vile vile. Yoyote atakayelisha madhabahu kuu, nasi atakuwa ametulisha. Neema ya Bwana iwe nanyi.